Naam, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amesema wakurugenzi wa halmashauri nchini na wakandarasi watakaoshindwa kukamilisha ujenzi wa madarasa na nyumba za walimu katika mradi wa MESI awamu ya pili hawatapatiwa kazi zilizo chini ya ofisi hiyo. Naibu waziri Jafo ametoa kauli hiyo baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba za walimu na madarasa katika kijiji cha Manzase wilayani Chamwino ambao umekamilika baada ya agizo lake alilolitoa wiki iliyopita. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Ziara ya naibu waziri Jafo katika mradi wa MESI 2 wa nyumba za walimu na madarasa katika kijiji cha Manzase wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma ilibaini mradi kutelekezwa na mkandarasi kuingia mitini bila taarifa yoyote, huku muda kukabidhi ukiwa umepita. Lakini siku 10 baadaye naibu waziri anarejea katika kijiji cha Manzase ili kukagua utekelezaji wa agizo lake na anakuta ujenzi wa nyumba za walimu umekamilika kwa 100%, huku hatua iliyobaki ni walimu kupewa ruksa ya kuishi.
Tuliagizana hapa ikifika tarehe 18 na nilisema tarehe 20 ningekuja kufanya kukagua, na tarehe 20 mimi nilikuta niko mikoani. Nimekamilisha na kazi safi na inavutia. Na hili niseme kwamba wakurugenzi wote Tanzania sasa, nilichokifanya hapa manake nitachukua rekodi by Jumanne baada ya Christmas, rekodi kutoka kila halmashauri, nani alishindwa kutimiza agizo la tarehe 20 mwezi wa 12, nyumba zote na madarasa yote chini ya misitu ziwe nini zimekamilika. Nikupongeze mkurugenzi kwa kazi nzuri, na wewe unaonekana kwamba Magufuli hajakosea kwa kazi.
Naibu Waziri Jafo akaendelea na ukaguzi katika ujenzi wa madarasa, huko nako hali ikawa ni shwari.
Kwa hiyo ina maana kila mtu ajichuni kisaikolojia kwamba lazima tufanyeje, tufanye kazi. Tuache biashara ya kufanya kazi kwa nini? Kwa mazoea. Hapa tusingesimamia leo hii tunazungumza hili jengo lilikuwa bado. Kwa hiyo kila mtu akitimiza katika nafasi yake, asema atimize wajibu wake, kila kitu kinabadilika.
Kufuatia mafanikio hayo, baadhi ya viongozi wa kata na kijiji cha Manzase wakatoa maoni yao, huku wakiomba msaada kwa viongozi wa wilaya na mkoa kuanza utaratibu wa kuwatembelea mara kwa mara ili kuwasaidia kupambana na jeuri za wakandarasi dhidi yao.
Mradi huu ulikuwa umekwamisha labda na hasa sasa mkandarasi alikuwa enda slow sana, anataka akamilishe mwezi wa 9, lakini msukumo wa naibu waziri Jafo umekamilisha mradi huu haraka zaidi, maana kuogopa zaidi.
Wakandarasi wanapewa miradi mingi badala ya mradi mmoja. Kwa hiyo imekuwa tatizo sana kwa ujenzi, muda mwingi wanachelewa kumaliza miradi ya serikali. Kwa hiyo ningeshauri serikali hiyo napa mradi mmoja mmoja, ukimaliza napewa wengine, iende na wakati.
Basi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni vizuri wasimamie majukumu yao ili utekelezaji wa hapa kazi basi uonyeshe matumaini kwa jamii ya Watanzania wetu.
Kwa mujibu wa naibu waziri Selemani Jafo, mwisho wa agizo la kukamilisha na kukabidhi miradi yote ya MESI 2 ni Disemba 30 mwaka huu. Mimi ni Shabani kwa TBC, Chamwino, Dodoma.